Na mafundisho ya kufundisha wanadamu waliopotea wakazalau wazazi wao.
Mwanituli kama ambavyo umemsikia anasema nimekuja na mafundisho ya kuwafundisha watu waliodharau wazazi wao. Tuendelee kumsikiliza LUNG'WECHA MWANITULI.
Osani sodandalage bayomba bamala.
Baba yako ni baba yako, wala usimdharau. Wahenga waishasema baba ni baba, anasema LUNG'WECHA MWANITULI.
Narabize wagokendegeja malanga na wimbila dada yontuma
LUNG'WECHA MWANITULI anasema baba yako ni baba yako, hata kama akitaka kusimama ni mpaka asaidiwe na magongo, bado ni baba yako.
Mwenye amri zote, Mungu wa kabili.
Mungu wa kabili uso
LUNG'WECHA MWANITULI anasema baba yako ndiye mwenye amri zote upande wako na ndiye Mungu wako wa pili.
Uzonge malintere weka heshima hapo, weka heshima tulira gikujo usanya
Mala ukizonge malintemko tulelagi
LUNG'WECHA MWANITULI anasema baba yako huyo ndiye mzee wako, mwekee heshima.
gango wewe
usanyaliko utujaluganga ugucha utengunguji ulabuluka
ugucha utenkunguji ulabuluka wahoba noi
LUNG'WECHA MWANITULI anasema kitendo cha kumdharau baba yako ukamheshimu mama yako, umefanya makosa makubwa, utakuja kufa vibaya kwenye hii dunia.
wahuba ugwisanya miha mulekage tingana
alisawa nintela
LUNG'WECHA MWANITULI anasema umemdharau baba yako ukaegemea kwa mama yako ukizani uko salama, umejidanganya.
alisawa nintela dunke majilondela mang'ombe nelelagwi ukogaletunga koletunga
alisawanitela dunki majirondela mang'ombe
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mwanamke ni mtu wa kupewa maelekezo, yeye haamui moja kwa moja, ni mtu wa kupewa maelekezo kwamba tunapita huku, tunapita huku, na maelekezo haya anapewa na mwanaume.
nulumayo okogeta gukulinda
nulumayu wakwagubuli
odalaha bulili
LUNG'WECHA MWANITULI anasema huyu mama yako ambaye amekushawishi unidharau mimi, sasa mwanangu, sikia nikwambie, kuna siku litatokea tatizo hapa nyumbani, mama yako atakusubiri huku akisema siwezi kulimaliza hili tatizo kwa sababu wanaume hawapo, mimi ni mwanamke, anasema LUNG'WECHA MWANITULI.
odalaha bulili mhayo wanadebe yune n'abakimwe bandebile gete
adalaha bulimayo andebile
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mwanamke kama mwanamke akiwepo nyumbani ikatokea changamoto hawezi kuitatua, atasubiri mpaka wanaume warudi. Yeye Mwanituli anasema anaamini wanawake hawajakamilika, anasema LUNG'WECHA MWANITULI.
Sonene Yesu nene mwanitulilyanga mamihango nali nadihendaga nikaga nalimpindila
nene nali nadihendaga gete nikaga nalimpindila baba duhu
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mimi mwenyewe nilikuwa sikai mbali na babangu, sikuwahi kumwacha mbali baba yangu, anasema LUNG'WECHA MWANITULI. Tuendelee kumsikiliza.
ubabaganilanga masala
bakanilanga masala
nakindage bune
LUNG'WECHA MWANITULI anasema alivyokuwa Bennett na baba yake, baba yake alimfundisha akili.
gibune nadupinihela nalipapapa gete mizani bibi
nakindage bana dupiniyala nalipapa
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mimi nimejazwa nikajazika, siwezi kuwa na wasiwasi popote, nimejazwa akili na baba yangu.
mizani bibi natongelwa
mizani mibi natonge
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mabaya na mazuri nayajua yote, nimeelekezwa na baba yangu, niko vizuri balaa.
gamho wihumangijana wite namakala ngoweko
nawite na makala ngobeko
LUNG'WECHA MWANITULI anasema mabaya na mazuri ninayajua kwa sababu nilifundishwa na baba yangu. Ukiona ninafanya ya hovyo ujue nimeamua makusudi.
uso niso uso niso duhu Osaniso dandalage bayomba bamala nalwabize wagokendegeja malanga na wimbila
bayomba bamala nolwabize wagokendebeja
Na Mwanituli amerudia verse ambayo tumekwisha kuitafasiri huku mwanzoni. Ukumbuke hii ni Kahama FM. Tunasikika vizuri sana tukiwa pande za Kahama mjini kwa masafa ya 90.8. Unaweza kutumia message ya ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya 0678 411 485. Itemo Itemo ndo jina langu, niko na Wamkaya upande wangu wa pili, anahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hii ni Kahama FM, redio zaidi ya redio. Usiondoke, bado tupo.
Onde kaungwila gikulu Luhemeja, uligeme ligembe bugali na nyama.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema baba yake kabla hajaondoka duniani alimwambia Mwanituli, heshimu jembe kama ugali na nyama.
Onde kaungwila gikulu.
Uligeme ligembe ugali na nyama.
Uligeme ligembe ugali na nyama.
Ya mwanone ulitogwe pye.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema baba yake Luhemeja alimwambia kabla hajafariki, ukapende jembe mwanangu kama ugali na nyama.
Naja mwigulya.
Naja mwigulya, nagomana nukulola ng'wanona kalendele gakwe.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema babake alimwambia, mimi naenda mbinguni mwanangu, lakini nitakuwa ninakufuatilia, maana nitakuwa juu angani, nitakuwa ninakuona jinsi unavyoishi kwenye hii dunia, nitakuwa nakufuatilia mwanangu.
Sina
Masanja.
Babake na LUNG'WECHA Mwanituli anamwambia mwanaye, nenda ukatende mema na ukawe baba wa wasanii wa nyimbo za Kisukuma Masanja. Maana ya Masanja ni kuenea. Kwa hiyo kwa hapa anamwambia nenda ukaenee duniani mwanangu.
Obeja kisoga nalumba naye.
Nasugulu bango ogula mang'ombe ong'wa Lukumba.
Ogula mang'ombe ong'wa Lukumba.
Majikolo.
Majikolo.
Agene gaya majiganza.
Gaya
Nyandone. Damaga.
Babake na LUNG'WECHA Mwanituli anamwambia, utakapokuwa unatenda mema kwenye hii dunia, kwa kuwa mimi nitakuwa niko juu kule mbinguni, nitakuwa ninakuona. Ukitenda mabaya nitaumia na nitachukia sana, ila ukitenda mema nitakuwa ninakumwagia baraka mwanangu. Utanunua ng'ombe na vitu vingi vya samani. Kama ni mali iko kwenye viganja vyako mwanangu. Jitume katika kazi na utende mema mwanangu. Kumbuka Mwanituli anakumbuka usia wa baba yake kabla hajafariki dunia. Tuendelee kumsikiliza.
Onde kaungwila gikulu.
Uligeme ligembe ugali na nyama.
Uligeme ligembe ugali na nyama.
Ulitogwa.
LUNG'WECHA Mwanituli bado anasisitiza kwamba baba yake kabla hajafariki dunia alimwambia, penda kazi mwanangu kama ugali na nyama. Penda kazi kama unavyopenda ugali na nyama.
Naja mwigulya.
Naja mwigulya, nagomana nukulola ng'wanona kalendele gako.
Babake na LUNG'WECHA anamwambia LUNG'WECHA, mimi siku zangu za kuishi zimepungua, naelekea mbinguni, lakini nitakuwa ninakutizama mwanangu, nitakuwa ninakufuatilia, hakikisha unatenda mema, anasema babake na LUNG'WECHA Mwanituli.
Agene gaya majiganza.
Gaya majiganza.
Damaga duhu. Damaga.
Babake na LUNG'WECHA bado anaendelea kusema, kama ni mali mwanangu, ninaziona ziko kwenye viganja vyako. Piga kazi mwanangu, hakika utafanikiwa, ninakwambia. Mali ziko kwenye viganja vyako mwanangu, ninaziona.
Damaga.
Damaga. Ulidima igembe lumala balingi.
Babake na LUNG'WECHA bado anasema, kaza kabisa mwanangu, shika jembe, kaza kabisa, pambana hapo hapo ulipo, kaza, mambo yatakwenda vizuri, wala usiwe na shaka mwanangu, mali ninaziona kwenye viganja vyako, piga kazi mwanangu.
Usiende Zanzibar.
Ulicholela magulu ile buluhi.
Ulicholela magulu ile buluhi.
Babake na LUNG'WECHA anamwambia, usiende kutafuta mali Zanzibar, utakwenda kutafuta umaskini mwanangu. Usikimbilie Zanzibar, Pambana hapo hapo ulipo, utapata mali mwanangu. Ukumbuke enzi za kina Mwanituli, ili aonekane mtu amekwenda kutafuta, walikwenda kutafuta Zanzibar, walirudi na maredio makubwa, akiwa ametupia na suruali yake hivi aina ya Tokyo imening'iniza kaspana hapo nyuma, au jinsi aina ya Tagala, bila kusahau tafu kiatu fulani hivi. Naamini wazee wenzangu wanakumbuka. Sasa kwa mapigo haya, ukimwona jamaa alienda Zanzibar na amerudi, alafu baba yako anakukataza kama huyu, kidogo amani inapungua. By the way, sema tu zamani watu walikuwa ni wasikivu, naamini Mwanituli alielewa. Hebu tuendelee kumsikiliza.
Mpililaga mpini mfalme.
Kupandika wangu wangu.
Kupandika wangu wangu. Namaga.
Babake na LUNG'WECHA Mwanituli bado anamwambia usiende Zanzibar mwanangu, wewe komaa na mpini, kazana na jembe, utapata mahali tena mapema kabisa. Kaza mwanangu, usiende Zanzibar.
Ohayo nama, naguma.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema baada ya baba yake kutamka maneno hayo, akamwambia mimi ya kwangu nimemaliza. Baba akakata roho. Tumsikilize LUNG'WECHA Mwanituli. Baada ya hapo ilikuwaje?
Nadimila na lelo, nadimila na lelo, kwanu baba. Nadimila na lelo.
LUNG'WECHA Mwanituli kama ambavyo unamsikia, kwa dalili za kulia na machozi makubwa, anasema aishashikilia yale yale aliyoelekezwa na baba yake kabla hajafariki. Aishashikilia yale yale.
Nadimila na lelo, nalekela nunamhala. Winga uhaya chene.
Kwa majonzi LUNG'WECHA Mwanituli anasema aishashikilia yale yale aliyoelekezwa na baba yake, lakini mbaya zaidi baba yake alimwambia atakuwa anamtazama LUNG'WECHA Mwanituli.
Ikakumanunilo lunabipya ukulu nubeja usuga lubango nugula ng'ombe.
Mwanituli anazungumza kwa kulia, anasema baba aliniambia eti nikikosea atauzika huko aliko, eti nikifanya madhambi kwa wanadamu mimi babangu ataninyima baraka, nitakosa mafanikio na atanisontea mabalaa. Huu ni usia wa baba yake na LUNG'WECHA Mwanituli aliyoachiwa LUNG'WECHA kabla baba yake hajafariki, na hatakiwi kukiuka. Tuendelee kumsikiliza LUNG'WECHA.
Nabegegele welele kitu kinga kaduna kikumbwa nangi naliho baba wilolela umo nitila gete.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema angekuwepo babangu angekuwa naona maendeleo ambayo niko nayo kwa sasa. Mambo ni mazuri balaa. Baba angekuwepo angeshuhudia kwa macho yake.
Yaguluha tweke tukingaga ndumao. Lakini ubana lilomba nalalaga tambilija gete kwa hiari taje togilwe tulomelaga ya nghana. Yawe hapye nidimila.
LUNG'WECHA Mwanituli anasema babangu alale pema peponi, apumuzike kwa amani, maana tuko tunazungumza mambo yote vizuri kabisa enzi za uhai wake. Babangu alale pema peponi, na yale yote aliyoniachia nimeyashikilia kwa mikono miwili, anasema LUNG'WECHA Mwanituli.
Aha, Shinyangi. Aise watu tajimila gete.
Mpaka hapo mimi la ziada sina, na asante kwa kuwa na Kahama FM. Tukutane Jumamosi. Itemo Itemo ndo jina langu, niko na Wamkaya.
Ulihonele gurupu lyako lya DSK.
Wamkaya, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Vigezo, upime already kuchola vyanzo vya kukuingizia matumizi, utole soko. Maana kuna matumizi nilivyosema kwamba matumizi ya hiari na matumizi ya lazima.